Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea mwendelezo wa lile sakata ambalo Harmonize amelianzisha baada ya Diamond kwenye show yake ya pale ambayo ameifanya usiku wa kuamkia leo. Nazungumzia show ambayo ameifanya viwanja vya Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam, show ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Bite Vibes. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Diamond bwana, baada ya kuperform kama nilivyoelezea katika video iliyopita kwamba Diamond wakati anaperform bwana alitoa shout out kwa Harmonize akidai kwamba kutokana na support alikuwa anawashukuru mashabiki zake na kusema kwamba kutokana na support ambayo wao wamempatia yeye tokea mwaka 2009 alivyopata umaarufu na kutrend hapa Bongo mpaka leo hii, ni kwamba support ya mashabiki zake imezaa matunda, kwa sababu Diamond sio tu kwamba yeye peke yake ndiye aliyefanikiwa, lakini amefanikisha pia ndoto za baadhi ya vijana ambao mpaka sasa hivi wanafanya vizuri hapa Bongo katika mziki wa Bongo Flava. Akamtaja Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Lavalava, Rich Mavoko na wengine wengi. Sasa hii issue imefanya watu bwana waone kama vile namna gani vipi, hususan Harmonize mwenyewe hakupendezwa na hii issue kabisa, kama alivyosema katika video iliyopita kwamba alisema kwamba kila siku umekuwa unanitaja kwamba umenitoa umenitoa umenitoa, sasa inachosha. Ni kweli nashukuru, lakini inachosha. Sasa naanza kujuta, yani kwamba Harmonize anadai kwamba kutolewa na Diamond sasa hivi anaanza kujuta kutokana na kwamba kila siku Diamond amekuwa akimtaja Harmonize kwamba yeye ndiye aliyemtoa. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini baada ya Harmonize kuandika hivyo sasa katika Insta story yake ni kwamba Diamond bwana ameiona hiyo, kwa sababu ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana siku ya leo katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Diamond ameiona na yeye pia akaruka nayo, akareplay, yani ametoa majibu kuhusiana na kitu ambacho Harmonize amekisema. Diamond naye kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameweka ujumbe kwenda kwa Harmonize. Ameandika hivi: tajiri na mali zake, masikini na wanaye. Naona bwana, huyo ni Diamond Platnumz sasa amekuja na huo msemo, anakuambia kwamba tajiri na mali zake, maskini na wanaye. Akaendelea kusema kwamba asa mali sina mzee Konde, acha nijivunie nyie ndio wanangu wa dhahabu. Umeona, Diamond leo amemtaja Harmonize wazi wazi. Kwanza kabisa kama ulikuwa hujui au hujaelewa situation inayoendelea hapa ni kwamba sasa hivi hawa jamaa wako kweli, hawa jamaa wako peace. Yaani hawa jamaa wako very peaceful. Ushaelewa? Yaani Diamond na Harmonize wako very peaceful. Yaani hawana ugomvi wala nini. Ugomvi ushaisha, wameamua wa move on, waendelee na mambo mengine, kitu ambacho kiukweli kinapendeza. Umeona? Kwa sababu kama ingekuwa hawa watu wamekunjiana, Diamond huaga atakagi kabisa kujibu vitu kama hivi. Yaani angejibu kwa mafumbo, asingemtaja mtu direct. Umeona? Lakini Diamond amemjibu Harmonize direct. Amemtaja kabisa Konde. Na tunajua kabisa kwamba Konde ni Konde Boy, Harmonize mtoto kutoka Chitoholi. So kitu ambacho amekisema hapa, Diamond amemjibu live Harmonize bila chenga, bila kukwepesha. Amesema tu ukweli kwamba tajiri na mali zake, maskini na wanawe. Hasa mali sina mzee Konde, acha nijivunie nyie ndio wanangu wa dhahabu. Nikitoka hapo nahamia kwa wajukuu zangu sasa, wakina Ibra, Macvoice na wengine. Kamtaja mpaka Ibra na Macvoice, ambapo tunafahamu kabisa kwamba hawa kweli kabisa ni wajukuu wa Diamond, kwa sababu Diamond amewatoa wakina Harmonize na Rayvanny, wamekuwa wakubwa, alafu na wenyewe nao pia wakaanza kutoa vijana wengine kama vile wakina Ibra na Macvoice. Harmonize amemtoa Ibra ambaye yuko kwenye lebo yake ya Konde Gang, lakini pia vile vile Rayvanny amemtoa Macvoice. Umeona bwana? So hivyo ndivyo jambo lilivyo. Akaendelea hapa kusema kwamba kwenye 15 years nataka tufanye event moja ya ukoo mzima. Umeona bwana? Diamond anaelekea kufikisha miaka 15 kwenye mziki wa Bongo Flava, na amesema kwamba anataka afanye event moja ambayo itawashirikisha wasanii wote, yani ukoo wake mzima, yani kuanzia yeye, wakina Harmonize na wasanii ambao wakina Harmonize wamewatoa. Umeelewa? Ndio maana amesema kwamba yeye na ukoo mzima. We celebrate kidogo Mungu alichotubariki. Yani tutasherehekea kitu kidogo ambacho Mungu ametubariki. Ni kitu kizuri. Na kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba sasa mziki unaelekea kuwa mkubwa.
Yani mziki unaelekea kuwa mkubwa zaidi. Wasanii wetu hapa Bongo sasa hivi wanaanza kwenda sasa kimataifa, iwapo kama kweli wataamua kushirikiana. Unajua bwana, ile issue ya wao kugombana ilikuwa inawakosti sana, kwa sababu hata Davido katika albamu yake ya Timeless alikuwa anatamani sana kushirikisha wasanii kutoka Tanzania, lakini alikuwa anashindwa. Umeona eh? Davido alishindwa kushirikisha msanii hata mmoja kutoka Tanzania kutokana na kwamba alikuwa anaogopa issue ya ugomvi. Umeona, yani ugomvi kwamba akimshirikisha Diamond basi mashabiki wa Harmonize watamtukana, akimshirikisha Harmonize basi mashabiki wa Diamond watamtukana. Kwa hiyo ikabidi asishirikishe msanii hata mmoja kutoka Tanzania, na ndio maana tukafikia hatua ya kwamba wasanii wetu wakawa tunashindana tu hapa hapa, tunabishana hapa hapa, tunatumiana vijembe, basi mziki unaishia hapa hapa, hauendi kimataifa. Kwa sababu iwapo kama Davido angeshirikisha msanii yoyote kutoka Tanzania, basi moja kwa moja Davido tunajua kabisa kwamba amesha toboa kimataifa. Obviously ilikuwa pia game ya mziki wetu pia ilikuwa inatangazika kiurahisi kupitia Davido. Umeona bwana? So hivyo ndivyo situation ilivyokuwa. Sasa kwa hivi inavyoelekea ni kwamba Diamond sasa hivi anataka kutoa show, anataka kuandaa tamasha ambalo atawashirikisha wasanii wote, sio tu Rayvanny kama tulivyoona katika Bite Vibes jana. Ni kwamba Diamond anataka kuwashirikisha wasanii wote mpaka Harmonize pamoja na wakina Ibra na wakina Mac Voice wawepo wa perform pamoja kucelebrate miaka 15 ya yeye kuwepo katika mziki wa Bongo Flava, which ni kitu kizuri sana. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo kwa sasa, na kuna page kadhaa hapa zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano hapa kuna page wameandika hivi kwamba majibu ya Diamond Platnumz kwa Harmonize baada ya kuonyesha kuchoshwa na kauli ya Diamond kusema kwamba alimtoa kimziki kupitia lebo yake ya mziki ya WCB Wasafi. Tajiri na mali zake, maskini na wanawe. Hasa mali sina mzee Konde, acha nijivunie nyinyi wanangu wa dhahabu. Nikitoa hapo nahamia kwa wajukuu, nikitoka hapo nahamia kwa wajukuu zangu wakina Ibra na wengine. Umeona bwana? So hivyo ndivyo alivyozungumza Diamond. Lakini kuna mtu amesema bwana Diamond amemjibu Harmonize, ni page nyingine ameandika hivyo. Alafu kuna mwingine hapa amesema kwamba Harmonize, Ibra, Mac Voice na Rayvanny wote ni Simba family. Umeona bwana, wadau wameanza kuconclude kwa kusema kwamba hao wote ni Simba family. So in short ni kwamba sasa hivi bwana ugomvi umeisha. Diamond ana consider kufanya show na Harmonize pamoja na wasanii wa Harmonize kama vile Ibra. Umeona, which ni kitu kizuri na kinaonyesha kwamba sasa hivi bwana hawa vijana wako kwenye peace. Wapo kwenye amani kabisa. So ni jambo zuri, tusubiri kwa sababu tunaelekea miaka 15 ya Simba kuwepo katika mziki, kwa sababu tunakumbuka kipindi alivyofikisha miaka 10 alifanya show na alienda Kigoma kama sikosei. Sasa this time around tunaelekea 15, basi obviously kuna show nyingine inakuja na wakina Konde nao pia watakuwepo. So ni kitu kizuri sana kumuona Diamond tena kwa mara nyingine na Harmonize kwenye jukwaa moja, kitu ambacho hakijatokea ndani ya miaka 6 iliyopita. Umeona eh? So itakuwa ni history. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.